Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na ningependa kumpigia simu huyu jamaa anaitwa Evans, anasema angependa kupatanishwa na baba mkwe, na
Evans.
Please enter your complete PIN number.
anatueleza ni kama walikosana vibaya sana na baba mkwe ambaye ni mzazi wa mkewe.
Yes.
Kwa hivyo
Babake mkewe.
ningependa Bwana Evans uweze kushika simu yetu tuzungumze. Good morning Bwana Evans.
Good morning.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mbona unaongea kwa sauti ya chini ndugu yangu?
Niko tu sawa.
Uko sawa? Lakini unasononeka kwa sababu umekosana na baba mkwe.
Nasononeka sana.
Ulifanyia nini baba mkwe ndugu yangu?
Sasa Papa Mungu tulikosana na yeye.
Hebu ongea kwa sauti ili tukupate vizuri. Unajua uko kwa patanisho ndugu yangu. Ongea kwa sauti eh?
Papa Mungu tulikosana na yeye 2011.
Muli?
Tulikosana na yeye 2011.
2011.
Yeah.
Sababu gani?
Sababu tulikosana na mtoto wake,
Msichana wake.
msichana wake. Sasa wakati tulikosana na yeye, hii maneno ilileta shida sana. Mpaka kwa
Okay, ndugu yangu, unajua patanisho ni dakika 10 peke yake. Kwa hivyo nataka unieleze kila kitu kwa ufupi ili tuweze kuona vile tunakusaidia. Kwa hivyo ulikosana na baba mkwe baada ya kukosana na msichana wake.
hapana, nilikosana na msichana kwanza.
Ulikosana na msichana wake kwanza, alafu ukakosana na baba mkwe. Mlikosana nini? Mlikosana nini?
Papa mkwe alikasirika na mimi wakati mtoto wake nilimpatizia mtoto wake kwa barabara.
Ulimpatia mtoto wake kwa barabara. Yaani wakati ulikosana na mtoto wake ukamwacha kwa barabara ukamwambia chukua huyo msichana wako uende na yeye.
Ambia Costas chake.
Ghost, tulia kidogo.
Unapeana mtoto watu kama barua.
Alafu ikakuwaje?
Sasa wakati tulikosania kwa barabara hivyo, sasa unajua nilichukua mtoto nikasema sasa wewe fanya hivi, chukua mtoto wako kwa sababu mimi na yeye sasa sioni kama tutaishi. Tulikuwa tunaishi kwa hiyo nyumba kupikana, kufurutana, nini na nini. Lakini mimi makosa naweza sema ilikuwa yangu.
Wewe ndio ulikosea.
Mimi ndio nilikuwa na makosa.
Na umeandika hapa ati mpaka huyo baba mkwe akakulaani.
Huyu Papa Mungu kuna mambo aliongea kwa mimi. Na hiyo maneno sioni kama maisha yangu inaweza kuwa mzuri kama sijamuomba msamaha.
Kwani unahisi maisha yako imeanza kwenda vibaya vibaya?
Nasononeka kwa sababu from 2011 up to now nilioa wife mwingine,
Oh, uliachana yule msichana wake kwa mke mwingine.
nilioa mwingine. Venye nilioa huyu tukakuja kuishi na yeye hakuwa mbaya, lakini sasa shida wakati tulienda naye kwetu nyumbani mashambani, ilikuwa siku za Disemba. Haya, venye tulienda na yeye akafanya nini? Nikamwacha huko, nikamwambia wacha niende Nairobi nifike huko.
Buda, maliza hii story.
Nikafika Nairobi. Venye nifika Nairobi nikapigiwa simu, akaniambia bibi yako ni mgonjwa sana huko. Nikamwambia sawa, nikatuma pesa kidogo huko, akaenda hosi. Venye alienda hosi, mimi nikapanga safari ya kwenda huko. Kweli yenyewe venye nilienda huko nikakuta weather huko sio mzuri. Ani weather huko na yeye
Okay. Bwana Evans, ni story gani unatuambia? What happened? Nini? Tuambie story gani? Malizia tafadhali.
Sasa venye nilienda kwa mimi nikafanya nini? Nikampatia fare akuje Nairobi.
Okay, kwa hivyo mliachana na huyo mwanamke ama ilikuwaje?
Sasa huyo tena tukakuja kuachana na yeye.
Yes, ungesema tulikuwa na huyo mwanamke tukaachana. Sasa hii mambo ya story ya weather, sijui nini. Hey, haki Evans. Anyway, wacha tupigie baba mkwe, muongee na baba mkwe.
Sawa, nisaidie tu kwa sababu nataka aitikie tu kama amenisemea, kama kuna mahali penye unajua ni bishop.
Kwa sababu Kwa hivyo unataka kurudiana na yule msichana ama lengo lako ni nini?
Huyo msichana ako na watoto wangu.
Kwa hivyo unataka kurudiana na anaitwa Patricia, umeandika hapa. Kwa hivyo wewe lengo lako ni baba mkwe akusamehe ili utafute njia ya kurudiana na Patricia.
Patricia kama anaweza kubali.
That's the end game. Haya, tulia hapo kidogo, tunapigia baba mkwe.
Sawa.
Haya, usikate simu. Hey, Evans ana story bwana. Badala ya kutuambia tu mke wa pili alienda, ati sasa nikatuma fare. Kutuma fare, weather ya huko iko hey! Hey.
Hey.
Tunaendelea na patanisho, tunajaribu kupatanisha huyu ndugu bwana Evans ambaye lengo lake kuu nafikiria anataka kurudiana na Patricia mke wake wa hapo awali, lakini anasema alikosea sana baba mkwe, ama angependa kumwomba msamaha kwanza kabla labda kujaribu kurudiana na Patricia, kwa sababu anasema baada ya kukosana 2011 alioa mwanamke mwingine ambaye pia wamekosana naye juzi baada ya kugonjeka pale, msikilizaji. Kwa hivyo ningependa kumpigia baba mkwe nisikie anasemaje na tuone kama ataweza kubali msamaha wa huyu kijana ambaye alimrushia msichana wake kwa barabara kama bwana Mlio umesema kama barua.
Barua, yes.
Chukua. Enda na yeye.
You don't do that, bana.
Uende huko. Amenichosha.
You never know. Unaona sasa?
Hey, bwana Evans.
Yes.
Uko chonjo kwa line eh?
Kabisa.
Baba mkwe anaitwa nani?
Isaiah.
Isaya. Okay, haya, shikilia hapo kidogo, nampigia Isaya eh?
Okay, poa.
Haya. Baba mkwe ashike simu. Wacha nijaribu msichana nione eh?
Sawa, poa.
Shikilia hapo kidogo tu.
Hello.
Hello Patricia.
Eh?
Nimekutafuta.
Mmenitafuta?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Guy.
Guy. Unashtuka?
Eh.
Ni kwa sababu kuna jamaa fulani hapa anaitwa Evans eh?
Ah.
Ametutumia SMS ya patanisho, angependa kupatanishwa na babako ili eti wewe na yeye muweze kuzungumza muone kama mtarudiana.
Ah. Ah.
Kwa hivyo ningependa kuuliza, ushaolewa?
Eh.
Ah, tayari uko kwa ndoa nyingine.
Eh, hata niko na mtoto 4 years.
4 years kwa hiyo ndoa nyingine.
Eh.
Na sasa huyu Evans anataka nini tena?
Sasa mi sijui.
Guy. Guy, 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 guy. Wait, Evans.
Yes.
Ongea na Patricia akuambie ukweli.
Yes, Patricia.
Eh?
Patricia.
Mzuri sana.
Nijue Patricia nini?
Eh?
Ni roho yangu kweli yenyewe
Ah.
inasononeka.
Ah.
Roho yangu ni mzito sana.
Ah. Ah.
Nakaa naona kama
Ah.
ile venye naweza fanya kwa maisha yangu.
Ah.
Bila wewe
Ah.
maisha yangu ni ngumu. Na nimetuma SMS kwa babako, wampigie simu, lakini bahati mbaya hapatikani.
Ah. Ah.
Mimi nilikuwa nataka niombe baba msamaha, najua nilimkosea,
Ah.
kusema tu ukweli.
Ah. We uombe tu dadi msamaha, lakini sasa mimi sina ubaya na wewe, lakini mimi nishaolewa na niko settled, unaona?
Hapatikani.
Enyewe watoto niko nao wawili wako, sikatai, hiyo ni damu yako. Lakini sasa mambo na nini nini, mi nishaolewa.
Sasa nilikuwa nataka hivi.
Sawa. Sasa wewe ung'ang'ane tu na babangu, muombe msamaha, unajua tu vile ulimfanyia mpaka akalia.
Wa.
Sasa ndio nilikuwa nataka hivi.
Umuombe tu yeye msamaha, akurudishie tu mdomo.
Nilikuwa nataka hivi, eh? Unajua saa hizi Kenya mzima inatusikia venye tunaongea hapo. Sio tunaongea kwa simu hivi. Kenya mzima inatusikia.
Hey. Hey.
Na sasa kwa nini ulipeleka kwa redio?
Uongee na
Ghost kaa kando huko jamani.
Ha?
pia Patricia.
Sasa kwa nini ulipeleka?
Okay, Patricia,
Hapa kwa redio hata kuna watu wengi wenye wanakuchanga hapo kwa Radio Jambo wanapatanishwa na unaona wamekuja nyumba zao zimesimama.
Aya, Evans, tulia kidogo. Patricia, hapa patanisho huwa tunasaidia wawili ambao wamekosana waelewane, na ikiwa labda ulikuwa umetengana huwa tunajaribu kuwashawishi warudiane.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa hii kesi yako ni very clear. Wewe unasema mlishakosana na huyu jamaa na akakosea babako,
Tuliachana vibaya kabisa.
mliachana vibaya. Na alikosea baba namna gani? Kwa sababu anasema eti ni kwa sababu alikuacha, sijui alikuacha kwa barabara kwa babako ama ilikuwaje?
Kwa barabara na watoto mbele ya babangu, akaambia babangu, nimenawa kwa mtoto wako, chukua uende uishi naye plus na watoto.
Gai.
Baba yangu alilia.
Babako alitoa machozi.
Na imagine nili drop form 2.
Kwa sababu ya Evans.
Nikifatana na yeye, alafu sasa mwishowe aliniachilia hivyo.
Kisha baadaye ukapata jamaa mwingine.
Saizi niko settled, mwanaume mzuri ananipenda mpaka na watoto wangu naishi na yeye nao.
Alikubali na watoto wawili wa Evans.
Imagine anawashughulikia kama baba yao.
Wow. Evans huwa ashughulikia watoto.
Hata walikuwa home na mamangu. Hakukuwa anashughulika. Saizi nimewaleta nakaa nao.
Wow.
Na Evans, wewe una miaka mingapi?
Na napenda mwanaume niko na yeye juu ananipenda mpaka na watoto wangu wenye si wake.
Wow, wow. Evans, unasemaje hapo?
Sasa mimi najua huyu ameoleka. Mimi nilikuwa naomba tu kama babake ama anaweza, kama anaweza ongea na baba yake, kwa sababu tushatengeneza ukoo. Hao watoto wananitegemea na wanategemea mama yao.
Lakini Bwana Evans, unajua utatufanya nianze kukasirika sasa. Wewe uliachilia msichana wenyewe, ukamtupa na watoto wake wawili mpaka babake akalia. Saa hii baada ya mambo yako kushindikana ndio unarudi unataka eti uongee na babake uombe msamaha ili eti urudiane na msichana wake. Na huyu msichana tayari amepata mtu ambaye amemkubali mpaka na watoto ambao ulitupa. Evans,
Hao watoto sijawatupa.
uliwatupa.
Hapana, hao watoto ni wangu.
Uliwatupa. Ni wako ndio, ni damu yako, lakini uliwatupa. Si Patricia ametuambia uliwatupa.
Sijawatupa.
Ulifanya makosa sana Bwana Evans. Ulifanya makosa sana. Hebu kwanza kabisa omba Patricia msamaha tukisikia. Wakenya wanakusikiza. Hebu omba Patricia msamaha kwanza kabla hata tutafute babake.
Halo, Patricia. Unajua tu vizuri kweli nilikuwa nakupenda. Lakini katikati yangu mimi na wewe kuna kitu ilikuwa imesimama katikati yangu mimi na wewe.
Sio kitu kusimama, ni wewe ulikuwa na ujinga. Hukukuwa unasimama kama mwanaume. Hakuna kitu ilikuwa katikati. Ni ujinga.
Oh.
Patricia, unajua nini? Yeah? Ndio nimeomba msamaha basi.
Mimi sasa nimekusamea, mimi sina mambo na wewe, upate mwanamke uishi, muishi vizuri. Mimi sina kinyongo na wewe, sijabeba kitu kwa roho juu yako. Juu niende chini niende juu, wewe ni biological father of my kids.
But kurudiana haitawezekana.
Lakini sasa kurudiana hakuna.
Okay. Haya, Bwana Evans. Mimi ningependa kumalizia patanisho hapo kwa sababu hatuwezi endelea. Patricia ashakwambia ukweli wa mambo. Wewe sasa itabidi ujipange na urekebishe makosa yako kwa sababu inaonekana kulikuwa na makosa kwa hiyo ndoa ya kwanza. Sawa?
Okay, kisikia
Una miaka ngapi wewe Evans? Una miaka ngapi?
mimi saa hizi niko na 38.
30? 38 eh? 38 bado uko na mbegu, unaweza pata msichana mwingine na uendelee na maisha ndugu yangu Bwana Evans. Sawa?
Okay, jaribu kupigia kwa masa tena nione kama.
Hatuwezi pigia mzee sasa hivi. Hii kesi imeisha ndugu yangu. Hiyo ni kusumbua mzee. Tayari msichana, kwa sababu Nilikuuliza end game ni gani? End game ilikuwa ni kurudiana na Patricia. Na tayari Patricia amekwambia yeye ashaolewa na anaendelea na maisha. Kwa hivyo hata tukipigia mzee ni kupoteza wakati. Wewe tafuta mzee, umuombe msamaha, akupatie baraka, upate mke mwingine na maisha iendelee, Bwana Evans. Unajua hapa Radio Jambo hatudanganyani, tunaambiana ukweli jamani. Huu ndio ukweli wa mambo, Bwana Evans, sawa?
Hapo.
Pole sana kwa hayo masaibu ambayo umepitia, lakini that's life. Hiyo ndio maisha. Ni sawa?
Nateseka.
Unateseka. Kila mtu anateseka, Bwana Evans. Kwa hivyo rekebisha mambo yako. Hata sisi tunateseka. By the way, unajua leo tarehe 4 hatujalipwa. Tunateseka hata sisi.
Hapana, ongea na mambo na mshahara.
Patricia.
Yeah.
Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo mnapitia, sawa?
Haya, sawa.
Asante sana. Uwe na siku.
Patricia.
Karibu.
Patricia. Patricia. Patricia.
Huyu Evans shida yake ni nini jamani? Bado naita Patricia tena.
Eh?
Mimi nakupenda lakini ulienda.
Evans. Lakini
Nampenda sana lakini bahati mbaya ameenda.
bahati mbaya ameenda. Huu ndio ukweli wa mambo.
Huyu pipi yangu alikuwa pipi wa mawazo. Sioni kwa maisha yangu kama nitapata wife mwingine kama huyo.
Lakini amekwambia ni ujinga yako, hii ujinga yako ndio ilifanya mkakosana.
Hey.
Kwa hivyo ndugu yangu Bwana Evans, vumilia. You are still young, you are 38, utapata mwingine, sawa? Asante sana. Poleni sana kwa hayo masaibu yote. Hey! Evans. Evans.
Ay.
Hey.